Mimi ninashukuru kuwa sehemu ya historia hii katika mapinduzi kuendelea kuweka urahisi au kuboresha katika huduma za afya, hasa huduma ya afya mama na mtoto na wale watoto wachanga ambao wanazaliwa hasa kabla wakati. Kama alivyosema dadangu Doris Mollel, tumeshirikiana pamoja na mama yetu mpendwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wetu mwenye dhamana ya Wizara ya Afya na wadau wengine mbalimbali ambao wanaweza kuchangia na kudonate kufanya fundraising kuhakikisha tunapunguza au ikiwezekana kutokomeza kabisa. Kwa hiyo furaha yangu kuona na nyinyi wanahabari mmekuja hapa. Sisi tumetenda kwenye upande wetu kwenye kuleta hivi tulivyo navyo, lakini na nyinyi nadhani niwaombe sasa, ni jukumu lenu wanahabari kupeleka mambo haya na ripoti hizi, tuendelee kupata wadau wengi. Bado tuna uhitaji. Kama alivyosema Doris, tumegusa sehemu nyingi sana, lakini matamanio yetu tunatamani kuigusa nchi nzima, ikiwezekana kupunguza au kutokomeza kabisa vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo na nyinyi ni jukumu lenu sasa kwenda kupiga kelele na kusema haya tuliyafanya, lakini pia kuruhusu na kuendelea kuwahimiza wadau wengine kuweza kujitokeza ili tuweze kuwagusa mama au na watoto na sekta hii ya afya kwa ukubwa zaidi, na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa mama yetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu pamoja na mama yetu Ummy Mwalimu katika sekta ya Wizara ya Afya na madaktari wengine, na kuikomboa nchi yetu, lakini kulikomboa taifa.
Leo hii tuko hapa jijini Tanga kwa ajili ya kuisaidia hospitali ya Masiwani kuweza kupunguza rufaa za kuwaleta watoto Bombo na maeneo mengine kwa ajili ya kupata ile huduma ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Yaani watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati kwa sababu wanapitia changamoto nyingi wakati wa kutoka kuzaliwa kwao mpaka kwenye ukuaji wao, bado wakiwa hospitalini wana mahitaji mengi sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya leo, na tunashukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya na mbunge wa Tanga mjini, ambaye ndiye aliwasilisha ombi hili kwa muda mrefu sasa, almost miaka miwili, na tunafurahi kwamba leo tumekuja na kakaangu Barnaba ambaye ni champion wa watoto njiti. Tumeweza kufanikisha matamanio haya ya mbunge wa hapa Tanga mjini ya kuweza kuisaidia hospitali ya Masiwani kuweza kuanza huduma kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo sisi kikubwa ni hicho, na matumaini yetu siku zote ni kuona watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanaishi kwa kupatiwa mazingira bora, na moja kati ya mazingira bora ni uwepo wa vifaa tiba ili kuweza kuwapatia huduma bora pale wanapohitaji na kwa wakati sahihi.
Niaba ya wananchi wa Tanga mjini, napenda kuwashukuru Doris Mollel Foundation kwa kutuunga mkono, kutupatia vifaa tiba kwa ajili ya kuanzisha wodi ya huduma mahututi kwa watoto wachanga katika hospitali yetu ya wilaya ya Masiwani, kwa sababu sasa hivi tunategemea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bombo. Kwa hiyo tunaamini mchango huu ambao tumepewa na Doris Mollel Foundation pamoja na wadau wake Barnaba Asembo Insurance utaweza kupunguza msongamano wa watoto katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo. Kwa hiyo ni faraja kusema na sisi Masiwani tunaanzisha huduma za watoto mahututi kwa sababu tumepewa vifaa ikiwemo watoto njiti. Lakini kipekee kwa nafasi yangu kama waziri wa afya ni washukuru pia Doris Mollel Foundation. Tanga sio mara ya kwanza, ameshaenda zaidi ya hospitali 70. Kwa hiyo na lengo letu sisi serikali tunataka kuhakikisha huduma kuwa na wodi za watoto mahututi katika kila hospitali za wilaya au hospitali za halmashauri. Kwa hili chini ya Rais Samia linawezekana sana. Kwa hiyo nawashukuru kina Barnaba, Doris, Asembo na wote wanahabari na Chama cha Mapinduzi ambao wamekuwa nasi bega kwa bega. Lakini kama haitoshi, sambamba na kutupatia vifaa vya watoto kwa ajili ya huduma za wagonjwa mahututi, lakini pia wametuletea zawadi za Christmas kwa ajili ya wanawake waliojifungua.